Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na habari hapa ambayo waga tunawaletea daily ya kuhusiana na takwimu tofauti tofauti ambazo zinatolewa na watafiti wa mambo kuhusiana na wasanii wa hapa Tanzania ambao wanaongoza kutazamwa kwa muda fulani.
Okay.
RSA wanaongoza kutazamwa kwa mwezi mmoja, mwaka mzima, miaka mingapi hivyo yani, au sio? Kwa hiyo hapa sasa tuna wasanii ambao wameongoza kutazamwa mwezi Juni uliopita.
Mwezi uliopita. Ni kawaida. Sasa hivi tuko Julai ya.
Sasa hivi tuko Julai. Kwa sisi watu wa kule nje ya nchi tunasema Julai, kwa wa hapa hapa Bongoland tunasema ni mwezi wa saba, au sio?
Okay.
Sasa hapa hivi ni takwimu ya mwezi wa sita, wasanii waliotazamwa sana mwezi wa sita.
Huwa ni kila mwisho wa mwezi, huwa manake unapoanza mwezi mwingine huwa wanakuja na takwimu zao. Hawa watu wanajitahidi sana. Wanajitahidi sana kuletea habari hizi kwamba wasanii waliofanya vizuri, wasanii waliofanya hiki na hiki kwa mwezi uliopita, mwezi hivyo. Yaani wanajitahidi sana.
Yeah.
Wako vizuri.
Sasa hapa kuna hawa wanajiita Chat Data TZ. Chat Data TZ. Wanasema kwamba wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube mwezi Juni mwaka 2021. Namba 10 ni Barnaba Boy ambaye ametazamwa na watazamaji au views, amepata views kule YouTube milioni 2.2, maanake milioni 2 na laki mbili.
Sawa sawa. Okay.
Nadhani ni kutokana na ile ngoma yake ya Cheketua.
Achana ile ngoma yake akiwa na Alikiba. Cheketua akiwa na King Kiba.
Bwana, namba 9 ni Zabron Singers ambao wamepata watazamaji milioni 4.
Wako vizuri sana. Tumeuona mkono wako Bwana. Wimbo wao manake kuna ngoma moja hivi wametoa tena mpya mpya hivi.
Tumeuona.
Kwa
Ila hiyo si ndio ilienda ilijulikana sana.
ile tumeuona, tumeuona Bwana wetu tu.
Mkono wako chini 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 chini.
Chini hata chini yao. Hao ni Zabron Singers.
Nadhani hiyo ngoma inapigwaga sana kipindi cha ile tarehe moja ile. Tumeuona.
Ya, sisi tunasikilizaga muda wote kwa sababu mkono wa Bwana unapopata chochote kizuri unataka uone mkono wa Bwana umetenda kazi.
Anasema anasema watu wengi wanasikilizaga ile tarehe moja.
Yeah. Hapana, sio wengi.
Nimesema watu wengi.
We tunasikilizaga mkono wa Bwana muda wote. Okay.
Namba 8 ni Lavalava.
Sawa sawa.
Lavalava hapa ametazamwa na watazamaji milioni 5.8. Nadhani ni kuhusiana na lipi yake ametoa hapo hivi na nini.
IP yake ya kitambo lakini
Lakini amefanya vizuri. Ametoa toa video pia.
hapo ametoa ngoma na Mbosso.
Na Mbosso
Hiyo kidogo ndio itakuwa imemboost.
Imemboost ye. Namba 7 ni Nandy.
Okay.
Ametazamwa na watazamaji milioni 6.8. Nadhani ni ile nanili EP yake ya test, ya tester.
Ya IP yake ile ya testing, ya tester.
Inaitwa Tester.
Okay.
Ametazamwa na watazamaji milioni 6.8.
Sawa sawa.
Namba 6 ni Alikiba ambaye mwezi uliopita ametazamwa na watazamaji milioni 8.6.
Okay.
Hapa hawa jamaa wapo sahihi kabisa. Alikiba mwenyewe anasema views wameshuka ghafla sababu ya traffic kwenye YouTube yake.
Yeah.
Anasema ni kwa sababu yani watazamaji walipanda ghafla, au sio, kwa kasi kubwa, kwa mpaka YouTube wenyewe wakachanganyikiwa, ikawa wameingiliana mahesabu nini, wakawa wameshuka, lakini baadaye watarudi upya.
Okay. Watarudi ya.
Sasa anasema pale mwanzo YouTube yake ilikuwa inatazamwa, akaunti yake ya YouTube ilikuwa inatazamwa na watu 1 million per month.
Okay.
1 million kwa mwezi mmoja.
Per month.
Yani 1 million watu 1 million kwa mwezi mmoja.
Sawa.
Lakini baada ya kutoa Ndombolo pamoja na Nelly imetazamwa na milioni 8 kwa mwezi mmoja. Sasa hata hawa wameandika mwezi uliopita ametazamwa milioni 8.6. Wako mle mle na mwenye akaunti yake.
Msita. Mwenye mmiliki wa YouTube. Sawa sawa.
Yuko vizuri, wako vizuri, wako vizuri.
Namba 6 huyo.
Huyo namba 6.
Okay.
Namba 5 ni Harmonize. Ametazamwa milioni 11.8.
Harmonize katoa hapo magoma goma mengi sana. Katoa mama namsifia Mama Samia, katoa remix ya nini ile, yani katoa za kwanza za kumsifia mama mbili. Katoa bado ya attitude ile, katoa tena ya anamsifia tena mama, katoa tena, katoa magoma goma pale mengi sana.
Remix ya Attitude ambao bado ambao anamsifia mama pia.
Ana deserve kufika huko, au sio?
Milioni 11.8.
Namba 4 ni Rayvanny Vanny Boy.
Anabebwa na albamu. Albamu yake bado inafanya kazi.
Bado anafanya kazi vizuri.
Bado inafanya kazi.
Namba 4 bwana Rayvanny Vanny Boy, ambapo kapata watazamaji milioni 17.1.
Okay. Tayari?
Safi sana.
Kwa vizuri sana.
Mwezi mmoja huu.
Mwezi mmoja. Milioni 17.1.
Tayari sana.
Safi sana.
Kwani mwezi.
Okay.
Namba 3 ni Mbosso. Amepata milioni 17.2.
Tofauti na Rayvanny 0.1.
Zote hizo albamu hizo.
Zote ni albamu zinawabeba. Namba 3 hiyo Mbosso.
Namba 3 Mbosso. Namba 2 Zuchu.
Kichwa. Huyu mdada nimemnyoshea mkono. Huyu mdada sasa hivi huyu mdada huyu na mwezi uliopita alikuwa namba 2, mkumbuke mwezi wa 5 alikuwa namba 2.
Alitoka mwishoni mwishoni, sasa alikuwa 10 huku. Inaonekana wewe shabiki wake mkubwa.
Anafuatia sana, mimi ni mtu ambaye natunza rekodi. Namba mwezi wa 5 alikuwa namba 2 na namba 3 ilikuwa na Rayvanny, namba 4 alikuwa ni Mbosso. Lakini sasa hivi kwenye namba 2 ni Zuchu kabaki, namba 3 Rayvanny kashuka kaingia Mbosso. Kwa hao wamebadilishana. Kwa wako vizuri sana. Wako huyu mdada sasa hivi ni Diamond wa kike.
Ni moto. Anapita wanaume.
Zuchu, na kumbuke Zuchu hajaachia sio albamu. Yaani yeye bado akaachia tu masingo singo tu pale nini, so, ameachia hiyo nini?
Single kati.
Ni hiyo ngoma yake ile hiyo ya sasa hivi ambayo ina mke nyumba ndogo, au kabla nyumba ndogo kulikuwa na ngoma gani tena nyingine? Yaani maana bado anacheza na zile ngoma zake za zamani. Sukari ndio bado inambeba sana, ile ndio inakuwa inamboost kwa sababu mpaka sasa kama milioni 30 na karibia na 2 sina 3, unaona, kwa hiyo inambeba sana.
Sukari, alikuwa na sukari. Sukari inatembea. Zuchu milioni 18 milioni 18.3.
Namba 2. Yuko vizuri sana, ise hongera sana.
Alafu mwanzo Diamond nali namba 1 ni jamaa wa misamba zake.
Huyu sasa hawataki hata kuongea sana kwa sababu tunaweza kusema kwamba ni GOAT, yani the greatest of all time, kwa sababu kila wakati ni toka naonaga zile kodi wakitoaga wale Swahili Times wakitoa anakuwa tu namba 1, kwa maana yake shaga mzoea.
Yeah, one. Namba 1 ana ni Diamond Platnumz ambaye yeye ana milioni 29.7.
Na ngoma aliyotoa hapa yeye Diamond ni ya hivi karibuni kwenye akaunti yake
Hii tu basi.
ni mpya hizi.
Kamata.
Kwa hiyo maana yake anabebwa na zile ngoma za wow nini huko majeje. Nase mshikaji yuko vizuri sana. Kwa hiyo aendelee bana kwa sababu gap la yeye na milioni 10, milioni kama 10 na kitu ndugu yangu.
Msamba huu nali milioni 9. Milioni
11 point, yani 11 na point.
11.4.
Mingi sana ise. Mtu anazidiwa hivyo, Zuchu ndo anampatia. Kwa hapa wa kwanza Wasafi wako vizuri bana ise.
Lakini na hapo Zuchu kakomaa.
Wasafi ambaye ingiagi toga ni Queen Darleen. Sijuagi ni kwa nini.
Atoage nyimbo.
Hawatoagi nyimbo sijui. Wa kwanza ni anakuja kwa kasi sana.
Sasa hivi naona location nyingi. Albamu.
Diamond wa kwanza, pili Zuchu, wa tatu Mbosso, wa nne kwa Wasafi tu. Alafu na watano pia ni Wasafi, ni Harmonize. Lakini ni Wasafi kwa mbali.